Mkiteseka amsaidiani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuenda kwa mchungaji mwingine akupe roho ili ukuje usaidie haimaanishi ni dhambi. Si dhambi. Kulikuwa na wanafunzi wa Yohana na kulikuwa na wanafunzi wa Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wakiandaa kuja kwa Yesu Kristo. Unanielewa? Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wajazwe roho watangaza habari njema. Wanafunzi wa Yohana hawakujua kuhusu Roho Mtakatifu, lakini wanafunzi wa Yesu walijua kuhusu Roho Mtakatifu. So wakati wamekutana na mwanafunzi wa Yesu Kristo Paulo, anawauliza mumesikia kuhusu Roho? Wakasema hatujasikia kuhusu Roho. Kwani mlibatizwa ubatizo wa nani? Wakamwambia ubatizo wa Yohana. Na Paulo akawaambia ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba. Mnaelewa? Akawawekelea mkono, wakapokea Roho. Sasa tuko hapa, ukiona kanisa, ukiona mchungaji mwingine saizi kanisani imegeuka, pastor akikuona kwa kanisa sasa, kama hapa kwa TV, nilikuona kwa Elias, nilikuona kwa Elias. Kwani ulikuwa umepotea ama ulikuwa kwa Mungu? Anakasirika nini kama si kioski? Nitakasirikaje nikikuona uko kanisa nyingine? Okay, Bwana apewe sifa. Ikiwa nyumba ya Mungu ni rumu 10, eh? Bwana apewe sifa, nisikilize. Wala mko mbele mtaniona sasa, niko huko nyuma. Wala mwambie mnione kwa screen. Nisikilize. Ikiwa nyumba ya Mungu ni rumu 10, naomba usipumbazwe akili. Mchungaji anakuambia pastor fulani ni mbaya, pastor fulani ni mbaya, pastor fulani ni mzuri mbaya. Yeye aliye mzuri amekusaidia nini? Yeye aliye mzuri amekusaidia nini? Ati makanisa mengine ni ya mawaswa, yeye aliye na Mungu. Ukiona watu wanajaa kanisani, wameendea majini, siende na yeye jini moja. Kwani nani amemkataza asiende? Bwana Yesu asifiwe. Tusichafue mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nyumba ya Mungu, okay, for example tukisema kwa Mungu ni rumu 3, si ndio? Ama 10. Mtu ametoka rumu moja ameenda bedroom. Ako ndani ama yuko ndani? Ha? Sasa ukitoka hapa uende Catholic. Sistahili kukasirika maana bado uko ndani ya Mungu. Ukitoka hapo uende SDA, na kasirika ya nini? Nitakasirika kwa sababu nilikuwa naacha na sadaka yako. Najua hiyo hamtasema amen. Najua utasema amen. Nitakasirika maana najua fungu la 10 imepungua. Yule aliyekuwa analeta mkate imepungua. Sasa nitakasirika kwa sababu hawa watu sikukuwa nawaleta kwa Kristo, nilikuwa nawakusanya kwa ajili yangu mwenyewe. So wakitoka wakienda kwingine, nitakasirika. Kwa unafikiria watu wa kwamba ni washirika wangu, wametoka kanisa zingine. Na hata wakati Ezekiel amekuja hapa na niliwaambia henda, hata wengine waliniomba fare, nikawapea. Wakati Apostle James Maina Ng'ang'a alikuwa hapa, wapi hapa? Vision ni vision hapo. Huko niona huko. Hata usinijue. Hata wenye walikuwa hapa niliwaambia kuja tuende. Si dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili wa Yesu Kristo inatakikana ikiwa tunamwabudu Mungu na tunaamini huyo Mungu ni mmoja, tunastahili kupendana kama mabrother. Nikikuona pastor nikuheshimu kama brother yako. Najua hakuna imani. Hakuna imani hapo. Na sasa ukiingia hapo, kwa sababu imegeuzwa kuwa business ground, wanakuangalia hivi tu, wanaona mama anaweza kuwa na kazi, wanakuweka treasury. Wiki moja. Najua watu hawasemi amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wenye mtatoka hapa mtachukiwa, lakini jua ukweli na ukweli ukuweka huru. Wakikuangalia hivi mzee, wanaona wewe unaweza kuwa na kazi ya kampuni, wanakuweka Germany. Sitatoka ama sitatoka? Eh? Hata usiposema amen. Sitatoka. Wale waliona wakafanywa Germany mara moja na secondary. Wako. Na unaambiwa wewe uko na kipawa, wewe uko na kipawa, wewe ni mtumishi. Halo. Tuke ikiisha, biashara zikiisha, unatupwa kama takataka. Zile simu ulikuwa unapigiwa hakuna. Hiyo ulikuwa unatafuta unaambia na mtumishi fulani ako wapi? Unatumiwa hata dresa la kuja kukuona. Enda uisiwe na ulize huyu mchungaji wakati unanipigia simu na wale wengine unawapigia. Halo. Halo. Mama kama huyu akionekana na biashara, anafanywa charity. Charity.
Wakiitisha ya mabati, jiaridi anaweza kosa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukitoka hapo utafunguka macho, utafunguka masikio. Yoyote anapanga kukudanganya na kukunyang'anya utamuona na macho yako. Yoyote anapanga kukutumia vibaya utamuona na macho yako. Leo Bwana awape macho ya kiroho. Usikubali kutumika vibaya. Kasirika, lakini usikubali kutumika vibaya. Uliza mwenzako utatumika kama tishu mpaka lini? Mwangalie muulize utatumika mpaka lini wewe? Hata kama unanikasirikia utatumika mpaka lini? Halo. Masaa imefika, sisi tutapata roho, hatutadanganyika. Wakipanga kutudanganya, tunawauliza unaweza ukadanganyaje nabii? Biblia inasema wakati Anania na Safira walipanga kudanganya mtumishi wa Mungu, akawauliza hamuna aibu kudanganya roho wa Mungu? Wakaanguka na wakafa. Madhabahu yenye nguvu. Mama nisikize. Madhabahu yenye nguvu. Ukiwa ndani ya hiyo madhabahu, umesikia huyo mama amesema kwamba alikanyaga hapa, makaburi zilikuwa kwao. Saa hizi hakumbuki siku alienda matanga na hakuna siku ameenda matanga. Unasikia anasema mpaka brother yake ameoa na anavaa skati. Wewe elewa mzee kama huyu anavaa skati na ako na familia. Huyo kitu ni noma. Wakati alikuja kunieleza nilicheka kwa sababu sasa unashindwa, mwanaume ako na watoto juu watatu na ni wakubwa, ati amevaa skati na blouse anakuja mpaka Ruiru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo kitu ikai noma. Unajua kuna vitu hata ni mbaya lakini kucheka tutacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinakaa ni mbaya lakini vile kinakuja inabidi ucheke, sasa utafanya aje? Akaona ni kama sijamuelewa. Lakini kupitia madhabahu unasikia hata yeye mwenyewe alikuwa anauza kilabu, ameacha kuuza kilabu. Familia yake imepona. Madhabahu yakiwa na nguvu, madhabahu yanakuwa nguvu sawa sawa na yule anaye mwenye madhabahu, ile agano amefanya na Mungu. Mungu akafanya agano na Ibrahimu, akamwambia nitabariki uzao wa tumbo yako. Baada ya Ibrahimu kutoka, Isaka anabarikiwa. Mungu anatokea Isaka anamwambia nitakubariki kwa sababu ya agano niliyofanya na baba yako Ibrahimu. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Akikuja kwa Yakobo anamwambia mimi ni Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Ibrahimu. Akikuja kwa Yakobo anamwambia mimi ni Mungu akikuja kwa nani? Yusufu anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ikiwa kwenu kuna agano lililofanyika na wakaleta roho wakaweka katika hiyo familia yenu, wengine wakamwaga damu ya kuku, wakafanya mila, wakasema hapa hakutainuka mtu wa university, wakasema hapa hakutainuka mtoto wa university. Unaangalia kwenu hakuna mtu ameifika university. Leo hii hiyo protocol inavunjika. Lazima watoto wetu watafika university. Lazima watoto wetu watafika university. Kama unaamini sema yes. Nani alisema barabara zote za kuja kwenu ni zile zenye zimebeba maiti? Jiulize swali. Nyinyi kwenu hakuna mtu amenunua gari, mama yako, baba yako, brother yako, ndugu yako, kazini yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili gari ikuje kwenu, mnaambiwa tengeneza barabara, marehemu analeta. Nani alisema hivyo? Kama uko hapa kaa na kiburi ya Yesu, sema haitawezekana, nitakuwa na yangu. Ni kama wewe kile nasema, kama wala hawakuamini, si mwanangu amini leo, nikupe hii roho, uchange protocol, uende nayo ukiwa hai. Nani akasema ya kwamba hili gari sionekane kwenu ni lazima maiti ikuwe kwa juu ya gari? No, kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo nitakupa roho leo, utachange zile walisema. Hata kama ni mababu walisema, na wewe ni mtu sema. Hata kama ni masoso walisema, hata wewe ni mtu leo sema, to change your protocol. Nani alisema mtakaa na tunyumba tuko kama kofia ya Masai? Yaani kwenu ndio mko na tunyumba ziko kama mushroom. Hata zingine hakuna. Mnaelewa uyoga? Tunyumba tuko kama uyoga. Tumesimama kale kama mlima ka uyoga juu hivi. Na mabati ya brown. Nani alisema? Mpaka saa hii. Yaani mpaka saa hii mama yako anatumia, wazazi wako wanatumia koroboi. Nani anaelewa koroboi? Ukienda ukitoa hapo unatoa ukiwa hivyo.
Kama mchawi. Unaielewa hiyo kweli? Ukiweka kwa meza inaonanga hapo karibu. Inaonanga hapo. Ukitaka kuendea chumvi tena mnakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ya koroboi iishe kwako. Iishe kwako. Iishe kwako. Kuna watu wako kama koroboi. Unapata kazi kama koroboi. Yaani kazi nzuri unaweza kupata ni ya kujenga kakoroboi. Kazi unaweza kupata ni ya kuuza meloni kakoroboi. Kazi unaweza kupata ni ya mjengo kakoroboi. Kazi unaweza kupata ni ya hoteli na umei. Nisikilize. Protocol inabadilika leo. Mbona unaelewa? Wacha nikuje hapa mbele. Ambia mwenzako protocol inabadilika leo. Mwambie protocol inabadilika leo. Lazima leo kuna mtu atang'aa kama nyota kwao. Kama unaamini kuna mtu atang'aa kama nyota kwao, hata huyo mwenye amelala mwambie leo utapokea roho, pesa zitakufuata hata kama hutaki. Unajua mumeenda mahali mpaka mkahubiriwa injili ya ajabu. Ya ajabu. Ati kaa peke yako bora uende mbinguni. Sasa swali langu ni hii. Kwani ulikuja kukaa peke yako ndio uende mbinguni? Afadhali nibaki peke yangu bora niende mbinguni. Kwani si ungebaki mbinguni, kwa nini ulikuja? Ha? Ulikuja kufanya nini? Afadhali uteseke lakini uone ufalme wa Mungu. Niteseke, Yesu akufe msalabani, ahangaika aniokoe, na mimi nikuje kuhangaika, sihangaiki. Mimi ukinihubiria hiyo natoka. Ninatoka kwako, siwezi nikakaa kwako. Anasema mali na fedha ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema God is the one that you gave the power to become rich. Alafu niambie niteseke. Kama wewe unataka kuteseka utoke hapa. Ni nani ambaye mimi kama uko na hiyo mawazo hapa ati umekuja hapa kutesekea hapa ndani, wewe utesekea kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyewaweka katika mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa zingine unaenda hapa mbele, unaisongeza hapa mbele, inaona na mbele. Isikuwe inaniona sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nimemuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo na kwa mamlaka yake na kwa mfano, yaani ufanane Mungu na uhangaike. Mumekubaliana na mapepo ya mateso yaliyoinuka katika miungu. Kumbuka katika kuna miungu ya